Bwana.
Shetani wa Yanga na Mwarabu mweusi.
Bwana, nimekutana na shetani wa Yanga pamoja na Mwarabu mweusi. Afu naambiwa ni mtu na shemeji yake. Ah, balaa hili mmekuja pamoja. Naona vipi umemsindikiza mwenzio shetani? Umemsindikiza mwenzio?
Nimekuja hapa kwenye Simba Day. Kilichonileta kikubwa ni hiki.
Kimoja.
Huyu Miquissone aliyempigaga Al Ahly akaondoka akaenda kuuzwa, karudishwa. Mimi nachoomba kwa kuwa ya mbele siyajui, ya nyuma ndio ya juu ya Miquissone. Kama kweli ni mzuri, hey, ya Rabbi uliumba mbingu na ardhi ukaumba viumbe vyote. Naomba Miquissone avunjike mguu awe majeruhi kabisa.
Ah, bwana yule si ndo kazi yake.
No, unajua starehe iliyobaki kwa wana Yanga. Tutapoona Simba anafungwa sisi ndo starehe. Yaani mimi nikiokota milioni 10 na Simba kufungwa, fulani kubwa Simba kufungwa milioni 10 kwangu kawaida.
Kwa hiyo unataka kuwa kama Simba waliofurahia Miquissone na ile Mayele kuondoka?
Simba kafurahi sana Mayele kuondoka na sio mimi. Ninamuonea huruma kabisa mpaka leo mimi namuonea huruma. Yule Masai aliyempa ng'ombe Mayele Tanga sio anajisikiaje kusikia Kalala Mayele kaondoka. Mpaka leo hili pengo hatujaliona na ataliziba. Kalala Mayele alikuwa mchezaji Ronaldo Lima anasubiri. Tumemsajili kaja hapa tumemfundisha, afu leo hii anavaa jezi ya Piramidi afu anatuonesha anafanya hivi. Mayele, Mungu wangu tunaumia. Lakini Simba hawezi kunifunga. Nasikia ati Simba kasajili. Eti kasajili seti beki.
Kasajili. Wamesajili.
Usajili aliosajili kwa ajili ya kumfunga Kagera Mtibwa, sio mimi kidume.
Miquissone karudi lakini
Dada Miquissone aliyomsajili kama ni mzuri, namuomba kwa Mungu avunjike mguu. Siwezi kumkataa Miquissone kwa kuwa mimi nyuma alikuwa mzuri. Kisema mbaya nitakuwa naongea uongo. Miquissone wa nyuma namuelewa. Ila sasa hivi sijui kama ni mzuri. Mwenyezi Mungu naomba Miquissone aparalyze mguu.
Kabla ya kumsikiliza shemeji yako, hii vibe la Simba unalionaje leo?
Jezi ya Simba kuna jezi moja.
Ah, vibe, tuanze na vibe kwanza.
Kikweli kwa kuwa kaweka kiingilio cha 2000 watu wamejaa. Kikweli wana Yanga, huu ni ukweli. Simba wamejaa kama mimi nilivyojaa juzi kati hapa.
Na wewe umekuja umeongeza idadi ya waliojaa.
Unyama mwingi.
Simba mimi niliingiza watu 300,000.
Sogea, ngoja nimalizia.
Simba mpaka leo wako 80,000. Mimi niliingiza watu 300,000 mpaka sasa hivi Simba wako 80,000 kwa bado kidogo.
Watu 300,000 kivipi? Kwani uwanja unafikisha watu 300,000? 60,000 tu ndo mwisho.
Nakwambia hivi mpaka kwa bibi, mimi Yanga nimekaisha kwa bibi, watu walikaa nje. Yanga team da Yanga Africa. Nakwambieni ukweli, wana Yanga, huu ni ukweli. Unaweza ukawa na mtu wako lakini lazima atakuuzi. Lakini Yanga tuna miaka 3 haijatuuzi. Kwa kifupi starehe iliyobaki ni da Yanga Africa ya engineer mwenye akili timamu. Engineer yuko safi na engineer kumpigia kura ilikuwa sababu. Engineer aliyomleta hapa ni Mungu na tuna mpango wa kufanya kimataifa kuleta hapa. Hatuna shida na Simba sisi.
Wanaonekana wana furaha sana kuliko nyie siku hii.
Simba ana furaha kwa ajili ya Miquissone. Ana furaha Simba huu usajili aliosajili. Lakini Simba huu usajili aliosajili hatuoni chochote, rekodi zake hawana. Simba kama Simba mpaka haja mfunge Yanga, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Kwani ngao ya jamii ni mbali, si kesho.
Simba achukue ngao ya jamii, mimi nipo. Simba amfunge Singida, na rudieni tena. Simba akichukua ngao ya hisani reserve, wallahi wa billahi, sio tusi.
We
Nitatembea uchi wa mnyama kutoka hapa, nitazunguka usiku saa 5. Hawezi.
nitakutafuta.
Unitafute.
Ushahidi sana, ushahidi sana.
Unitafute.
Wewe unasemaje? Umemsikia mwenzio anamwombea dua baya Miquissone.
Yeye hayo ni matakwa yake. Unajua hata mwaka jana alishia kusema nani Kibudeni si avunjike mguu, Enonga avunjike mguu asionekane kabisa. Hayo ni maneno yake tumeyazoea. Sisi mwaka huu tumesajili. Tumesajili unyama mwingi. Kwa hiyo mwaka huu sisi tumesajili, lengo letu sio kumfunga Yanga. Sisi tunataka tukacheze na kina Al Ahly huko, turudi na kombe.
Ah, ndo level zenu.
Sisi ndio level zetu, sio kumfunga Yanga.
Leo unasubiri kumtazama mchezaji gani zaidi mpya ambaye amesajiliwa?
Leo tuseme ni wote, sababu nikisema mmoja mmoja nitakuwa nimebagua. Wale ni wachezaji wangu wote. Kwa hiyo wote nitawaangalia pamoja na Konde Boy. Konde Boy, popote ulipo unanisikia mimi ndugu yako Mwarabu mweusi. Kukaya kumenoga, ida wote kukaya nyumbani, yani Kimakonde atakuwa ameelewa.
Usajili gani ambao umeuelewa zaidi ambao Simba wameufanya?
Wachezaji wote wote wote.
Wote.
Wote. Wote ni wako vizuri, unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Makombe vipi?
Na makombe yote tunayarudisha.
Makombe. We na shetani anakusikia.
Tunaanza na ile ngao ya Isaka.
Unajua ni nini?
Nasemaje? Nitampa, umesikia, nitamlipia mechi 20.
Mechi 20.
Mechi 20 nitamlipia.
We mechi 20 unalipiwa.
Unajua ni nini? Saa ndio kashaka nilipia na hapa na tiketi ameniahidi atanipa.
Hii hapa, hii hapa.
Asante. Mimi nataka niongee ukweli. Ndugu waandishi wa habari, mimi natoa siri. Natoa Siri.
Toa.
Simba nasikia anacheza Super Cup, lakini rais wa Kafu amemuoa
Ile Super League kwanza, Super Cup.
dadake Mo, ndio maana akamweka Super Cup. Simba hana vigezo vya kucheza Super Cup, inabidi acheze zile timu kubwa kama Yanga.
Mke wa Motsepe tunamjua.
No, ile kama nani wa pembeni, ndio maana akamweka kule.
Mchepuko. Nani huyo?
Kweli dada, Simba na vigezo gani vya kucheza Super Cup? Anaishia robo robo tu. Ila nataka niongee ukweli. Kimataifa Yanga. Yanga kimataifa, Simba na Yanga hakuna timu ya kimataifa, maana kama kuna timu ina kikombe cha kimataifa ndio timu ya kimataifa. Lakini da Yanga Africa mwaka huu tunachukua kikombe cha Kafu tunakipeleka Jangwani na kuapia. Simba mpaka hajachukua kikombe cha kimataifa, mtoto aliyejifungua leo afikishe miaka 20.
We. Asante.
Mwandishi wa habari, samahani kidogo. Huyo samahani, a minute. Huyo anasema Simba hawana vigezo vya kushiriki Super League. Ulitakiwa umuulize Kafu ameweka vigezo vipi? Sio yeye, kama yeye vya kwake sawa. Ila Kafu ameweka vigezo vipi?
Wewe unasemaje?
Timu inayoishia robo robo haina kigezo cha kucheza Super Cup. Wamembeba Simba na bebe kabebwa kwa ajili hakuna Simba kabebwa Super Cup.
Robo ya nini sasa?
Tusubiri, tutaona.
Ndio mwezi wa 10 naanza.
Hawa siku zote hawana pointi hawa. Kwanza mimi kama mimi naanza kujitambulisha.
Kwani Mwambungu unasemaje?
Mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu, natokea tawi la Simba Bilioni Fans Mwembe Yanga. Unajua siku zote watu wa Yanga huwaga hawana pointi. Simba kakusanya pointi ndani ya misimu minne na Kafu wameangalia pointi za Simba ambazo kakusanya ndani ya misimu minne, ndio maana akamuweka kwenye ile ligi ya Kafu. Lakini Yanga wao wamekusanya tu pointi walivyoingia fainali za shirikisho kwenye kombe la Luza. Hawana vigezo vya kuweza kushiriki Super League ya Kafu. Ushaona? Lakini haya mambo mengine tuongee afu tuyaache. Leo ni siku ya wana Simba, ni Simba Day. Sisi tumejaza uwanja mpaka nje huku, mpaka barabarani mtaani huko. Unakumbuka msiba wa Mheshimiwa Rais Magufuli?
Na ukumbuke.
Msiba wa Magufuli ulijaza watu nchi yote, na Simba ndo ilivyo. Imejaza watu nchi yote. Kama kawaida yetu, sisi hatunaga mambo mengi. Mpira tunaucheza mzuri na uwanjani tunapendezesha kama kawaida.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo katika utambulisho?
Mi wachezaji wangu ni wote Simba. Wachezaji wa Simba wote mimi.
Au Kibu Dennis mkandaji?
Mimi nataka kuwaona wote sababu leo ni sherehe yetu na tunataka kuona maingizo mapya. Yeah. Kwa hiyo katika maingizo mapya mimi na wachezaji wangu kama Onana, Fabrice Ngoma, Luis Jose, Miquissone, Shem Malone, Ukuta wa Yeriko. Hao wote tunataka tuwaone, je, wana kitu? Sababu timu yetu imevunja benki bana kwa hao wachezaji. Tumechukua wachezaji wote ambao walikuwa na mikataba, wengine walikuwa wanamalizia ma MVP wa nchi zao, wamekuja ndani ya Simba. Simba ni lidubwana likubwa ambalo waga linazunguka tu, alioni sehemu ya kutua.
Alisema Manara hiyo.
Hiyo inajulikana. Manara mwenyewe Simba anajulikana.
Yuko Yanga sasa.
Kule kaenda tu, lakini damu yake kimchanja pa ni Simba. Babake tu ni Yanga, ila yeye ni Simba kindakindaki. Pale yupo tu. Watu wengi wa Yanga wako Simba, wengi wa Yanga pale wapo tu. Mimi nakwambiaje, furaha za Simba zinaanzia msimu huu. Yanga vilio vyao vinaanzia msimu huu. Mashabiki wale wote wa Simba walioihama Simba wakaenda Yanga wanarudi tena. Tumerudi wenye ufalme wetu. Hiyo inajulikana.
Bana, unawaambia ni mashabiki ambao bado hawajafika hapa?
Mashabiki ambao bado hawajafika hapa, kama wana tiketi wawai, kama wana tiketi klabu imetangaza wabakie nyumbani waangalie kwenye runinga. Kwa hiyo wabakie nyumbani, wenye tiketi wawahi kuja, maana ikifika tu saa 7 au saa 8 uwanja umeshona wote. Uwanja wote umeshona. Kwa hiyo patakuwa hapana nafasi mpaka wale sisimizi hawatakuwa na sehemu ya kupita. Hiyo serious ipo. Sisimizi watakosa sehemu ya kupita hivi.
Asante.
Asante sana.
Sawa bana mtazamaji, huyo ni Mwambungu shabiki wa Simba, lakini pia umemsikia shetani wa Yanga. Yeye kaibukia kwenye shughuli ya Simba na amenunuliwa tiketi na Mwarabu mweusi. Tukutane mle ndani, kutakuwa kuna mengi zaidi, burudani ni nyingi zaidi, lakini burudani ya mchezo wa Simba na Power Dynamos. Tunakupenda sana, endelea kufuatilia Kishamba TV.